Solidarity forever. Baada ya madaktari wanaoendelea na masomo yao kungoja kwa hamu wakitaka kujua na kusikia kauli ya serikali kuhusu ilani ya mgomo wa kitaifa wa madaktari, mbivu na mbichi zilianikwa hadharani mapema hii leo. Kwa mujibu wa waziri wa huduma za afya, madaktari wote walioshiriki kwenye mgomo huo wamesimamishwa kazi.
Consequently, their right to train and practice in Kenyatta National Hospital has been withdrawn forthwith.
Kulingana na kanuni za kusimamisha kwao na Wizara ya Huduma za Afya, madaktari hao wanatarajiwa kurejelea majukumu yao bila ya kulipwa hata peni. Hata hivyo, kulingana na mwenyekiti wa muungano wa madaktari humu nchini Victor Ngani, hakuna daktari atakayerudi kazini kabla ya matakwa yao kusikizwa.
We have put in mechanisms to employ additional doctors and also employ additional health workers to support the senior consultants we have at Kenyatta National Hospital and also our staff.
We are under no other obligation but to give them an environment for training and learning. Since they are self-sponsored, they should actually be paying us for using our facilities to gain knowledge.
Madaktari hao walitaka serikali kulipa karo zao za kuendelea masomo yao ya kando na kulipia huduma wanazotoa katika hospitali kuu ya Kenyatta na ile ya Mathare. Kukiwa na madaktari 450 wanaoendeleza masomo yao, 200 tu wanafadhiliwa na serikali pamoja na kulipwa kwa huduma wanazotoa kwenye hospitali hizi. Je, 250 waliotengwa watamlilia nani? Licha ya msimamo wa serikali, itakapofika tarehe 13 mwezi Septemba mwaka huu, madaktari wote nchini wameapa kugoma. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.